Ulikuwa mkubwa duniani na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake wakati wote ulikuwa mbaya, wakati wote ulikuwa mbaya.
Amena.
Mungu alisikitika kwamba aliumba mwanadamu duniani. Moyo wa Mungu ukajaa na masikitiko, moyo wa Mungu ukajaa na masikitiko. Kwa hiyo Bwana akasema, nitaufutilia mbali mwanadamu niliyemuumba atoke kwenye uso wa dunia. Wanadamu na wanyama na viumbe vyote, wanadamu na wanyama na viumbe vyote vitambaavyo na ndege wa angani, vitambaavyo na ndege wa angani. Siku za mwana wa Adamu zitakuwa kama wakati wa Nuhu. Siku za mwana wa Adamu zitakuwa kama wakati wa Nuhu. Watu walikuwa wakila na kunywa, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioana na kuolewa, wakioana na kuolewa wakati ule. Mpaka siku ile Nuhu alipoingia katika safina, gharika